Na Generation Z, Gen Z imeangukia Tanga hapa. Ni kweli wanaume wa Tanga mnawapa thamani wanawake tofauti na wanaume wa Arusha na Dar es Salaam?
Yeah. Ni kweli, hii ni sahihi kwa sababu kwa sisi wanaume wa Tanga mapenzi ni kila kitu. Yaani ni sehemu ya maisha. Ni sehemu kubwa ya maisha. Tuseme kama ni 70 kwa 30.
Okay. Kwa wanaume wa Tanga hasa ya generation yenu ya Gen Z, mwanamke wanamhandle vipi? Nao tamaa au nini?
Hapana. Wanawake wetu huwa wengi hawana tamaa.
Nyinyi vijana
Sisi huwa hatuna tamaa, ila huwa tunakuwa na option nyingi.
wanawake, wanaume wa Tanga, yaani mnakuwa na hamui tu na mwanamke mmoja.
Hatuna mwanamke mmoja. Kwa sababu tunaamini unapokuwa na mwanamke mmoja inakuwa ni kuna baadhi ya majukumu yanamwelemea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na zaidi ya mmoja kwa sababu ya kujigawanya.
Kugawanya majukumu.
Haijalishi kipato cha kiasi gani.
Kwa huyu akikununulia t-shirt, huyu akununulia viatu.
Niwe na hela nisiwe sina hela.
Hapana, tena jamani Aflex, kumbe na wewe ndio umenichosha kabisa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na wanawake watano kwa sababu una mahitaji yako kutoka kwao.
Lakini sana sana yanakuwa sio ya kidunia kama baadhi ya vitu kama nguo, viatu. Inakuwa ni mahitaji ya pia ya kimwili.
Kimwili. Kwa wanawake watano wote wanakupaje mahitaji kimwili?
Katika hao unakuta kuna mmoja wapo anaweza kukukosha vizuri.
Kwa hiyo kuna mwanamke anaweza kukukosha vizuri.
Vizuri. Yani wewe unajua kabisa huyu nikifika maji yake akuwekei maji tupu, yani kwenda kuoga. Huwezi kuta maji tu peke yake. Hapana, amechanganya na iliki na nini na nini.
Mchanganya changanya na iliki.
Kwa hiyo ukienda kuoga unajifeel kweli nimeoga.
Basi nini?
Ukitoka unanukia. Mpaka ukienda kazini mzee anauliza, mbona unanukia kama unanukia nukia? Viungo ulipita jikoni au?
Aflex nilikuwa namuona mpole.
Anaambia hapana.
Kumbe unaniigiziaga tukiwa tunaenda kuzurura. Kwanza kanipa breaking news watano, na sio tu mahitaji ya kidunia lakini ya kimwili.
Lakini
Mmoja maji ana wanne, kwa hiyo mmoja maji anaweka iliki nini, mtangawizi sijui ni mdalasini.
wanne. Na haijalishi nina kipato sina.
Yaani mwanamke yupo kwa ajili ya kukutekea.
Yupo.
Na mwingine
Mwingine anakuwa yupo vizuri kitandani. Mwingine kwenye kupika. Unakuta wewe chakula chake, mashallah.
Kweli.
Kweli.
Mwingine wa mwisho.
Mwingine unakuta kwenye kukuandaa, unakuta vitu vya kazini kama unaenda kazini, kuandalia baadhi ya vitu, kufua.
Sasa una divide yourself, like unajigawanya vipi?
Unahudumia wote vizuri. Vizuri kwa sababu tunakula vitu ambavyo unaweza kuwahudumia watu vizuri.
Bosi wangu Diamond, kijana wako umemuona. Humu humu tuko naye Wasafi, anatupa vitu vimetushtua moyo.
Lavidavi.